Lengo la ziara yangu katika barabara ni kukagua barabara ambazo ziko katika mkoa wa Tanga, lakini pia kuangalia maendeleo ambayo yanaendelea sasa hivi katika ujenzi wa barabara mbalimbali mkoa wa Tanga. Leo tumekagua barabara ya kutoka Mabokweni kwenda Bombo Mtoni Mshewa hadi Old Korogwe. Ni barabara ambayo tunaamini itakuwa moja ya barabara muhimu sana kwa mkoa wa Tanga kwa sababu inapita maeneo mengi ya uzalishaji na kuna watu wengi, na ni barabara ambayo wananchi wa mkoa wa Tanga na hasa waheshimiwa wabunge ambao wako kwenye majimbo hayo wamekuwa wanapigia kelele sana, na ilikuwa ni moja ya ahadi kwamba mara baada ya kikao cha bunge nitapita kuzikagua hizo barabara. Tumepita, tumeona madaraja fulani ambayo yamekuwa yanasumbua sana, lakini TANROAD wameendelea kuyajenga. Eneo moja ambalo linaitwa Changarawe, umeona ni mabonde makubwa, lakini pia hizo barabara hasa ya Mabokweni Bombo Mtoni kuja Old Korogwe, serikali ina mpango wa kuja kuijenga kwa kiwango cha lami, na tunavyoongea ni kwamba tuko kwenye maandalizi ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa hiyo barabara, manake ni hatua moja muhimu sana. Uwezo ukajenga barabara kwa kiwango cha lami bila hivyo. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kufanya hivyo, na naamini pengine kabla ya Januari inawezekana mhandisi mshauri wa kufanya kazi hiyo akawa amepatikana. Kwa hiyo moja ya malengo ilikuwa ni kuangalia hiyo barabara. Na swala la pili, barabara hii ya kutoka Mombo kuja Lushoto Magamba, ambayo ukifika Magamba nyingine inaenda Mlola na nyingine inaenda Mlalo. Pia tumeona ni maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa sana. Wabunge wanakuwa wanasema kwamba barabara hii ni finyu, tumeiona, lakini pia ni barabara ambayo iko kwenye miinuko mikubwa sana. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa fedha japo kwa kiasi kuhakikisha kwamba yale maeneo hasa kama tulipo, unaweza ukaona ni eneo la msitu, eneo la mwinuko ambalo kama haiwezi kujengwa kwa kiwango cha lami, kuna wakati mawasiliano yanaweza yakakatika. Kwa hiyo barabara hii ni ya mkoa, ambapo mnavyoona ujenzi unaoendelea uko chini ya TANROAD mkoa, ambao kila fedha wanapopata wanaweza wakajenga kilomita 600, lakini barabara tumeona imesogea, na mwisho wa siku tunategemea pengine ifike Mlola na upande mwingine kule iweze kufika Mlalo. Lakini fedha zinaendelea kutafutwa na serikali ili tukipata fedha nyingi, fedha hizo ziweze kujenga barabara yote mpaka Mlola na mpaka Mlalo. Kwa hiyo nimekuja kukagua kuona ujenzi unavyoendelea, na naamini kama tulivyoona ujenzi unakwenda vizuri. Muhimu tu ni kwamba barabara hizi zinapokuwa zimekamilishwa, basi wananchi wana jukumu kubwa sana ya kuzilinda hizi barabara, kwa sababu zisipolindwa basi hizi barabara zinaweza zikakatika kabisa.
Kila mwaka sisi tunatenga bilioni 1, lakini katika bilioni 1 tunagawa milioni 500 kwa barabara ya Magamba Mlola na milioni 500 kwa Magamba Mlalo. Kwa hiyo tunafanya hivi kila mwaka, ndio maana tunawezesha kujenga hizo lami ambazo tunaendelea na ujenzi wake sasa hivi. Kwa section hii ambayo tunayo sasa hivi ni ya mita 500. Almost kazi ishakamilika ya surface. Sasa hivi tunamalizia tu mifereji. Baada hapo mkandarasi atakabidhi kazi. Tunashukuru sana serikali kila mwaka inatoa, lakini tunaomba kama ingepata budget kubwa zaidi ili hata kilomita 1 kila mwaka ingeweza kwenda mbali zaidi. Lakini kutoka Lushoto mpaka Magamba kilomita 6, na hapa nadhani kwenye kilomita 4 tunaendelea nayo kidogo kidogo.
Kwa jina naitwa Ephraim Lupatu, ni engineer msimamizi wa huu mradi. Napenda kuzungumzia hii kazi ambayo inaendelea, ambayo ni mradi wa barabara ambao unatoka Magamba kuelekea Mlola. Huu mradi unasaidia vitu vingi kwa watumiaji wa huku, kwamba huku mbele Mlola kuna mazao ambayo ikiwa ni njia ya lami inaweza kusaidia watu, hata usafirishaji wa mazao unakuwa ni mzuri. Mradi una manufaa kwao. Kwa hiyo kitu wanachotakiwa kuzingatia, watakiwa walinde sana barabara. Tunavyojenga hii mifereji ni kwamba inasaidia nini barabara isiharibike. Wao wakiwa wanatupa uchafu kwenye mifereji wanaweza kuharibu barabara. Kwa hiyo watakiwa waitunze, na hata wakiwa wanakuta kuna uchafu wote barabarani au magari yanasimama barabarani wasimwage oili kwa sababu yanaharibu lami. Kwa hiyo naambia wananchi waweze kuitunza barabara iweze kusaidia.